Alikuwa na jina yote mwezi wa 12, mwezi wa kwanza alikuwa haumwi chochote,
Mm? Mm. Alifanywa nini shuleni?
alipigwa bishapu, akamwambia mwalimu nimechoka.
Na nani? Mm.
Mwalimu akamwambia umechoka nini?
Mm.
Akampiga mateke ya mbavu, akaingia akashindwa kuamka, akaanguka, akaingia bodini, shana anakaa bodini.
Mm. Sawa. Mhm. Sawa. Alifia wapi sasa?
Alivyozidiwa bodini,
Eh?
wakampeleka huko Moshi, hospitali ya Moshi siri.
Sawa. Hospitali gani? Sawa. Mhm.
Alivyozidiwa akampigia baba yake, akamwambia chukua mtoto wako.
Mhm. Mhm.
Baba yake ndo akaenda akamchukua akamleta huku, akafia Mount Meru, napika damu pua na mdomo.
Mhm. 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 Mhm.
Serikali nisaidie.
Mm. Mtoto wako ana miaka mingapi?
Ana miaka 16,
Alikuwa anasoma form ngapi?
alikuwa anamaliza mwaka huu.
Form 4. Mara ya mwisho mtoto kuzungumza alisemaje?
Aliniambia mama, hiyo shule sitaki.
Mm. Mm.
Nikamwambia kwa nini?
Mm.
Wakaniambia wananipiga sana.
Mm.
Nikamwambia soma tu, na shida changamoto za shule.
Mm. Mm. Sawa.
Wanasubiria maaskari wa Moshi
Waje kufanya nini?
waje wakae ili mtoto apasuliwe.
Na mpaka
Mimi nilikuja kuambiwa mtoto ana siku 4 sijui, na nikaja kwamba ameshakufa.
Mhm.
Sijaambiwa hata anaumwa. Nikaambiwa yuko Mount Meru mochwari.
Sasa imekuwaje alitibiwa Moshi akaletwa Mount Meru Arusha?
Ndo naona serikali nisaidie, maana naona kama kuna ongo imetembea, ndio maana wakafanya hivyo.
Mhm. Mm. Sawa. Jana mlienda polisi mkakaa zaidi ya masaa 5. Mlikuwa mnafanya nini polisi?
Maaskari walisema msikubali kuhojiwa, maana wanataka hela.
Mm. Mhm. Mhm. Kina nani wataka hela?
Hawana wahoji, ndio walikuwa wanasema msitoke huko nje, mtahojiwa na waandishi wa habari, msikubali.
Mm. Mhm. Sawa. Kwa hiyo sasa haya mahojiano yenu mlikuwa mnaeleza nini?
Ndio walikuwa wanataka waje polisi wa huku ili wasimame apasuliwe.
Mm. Sawa.
Wale wa Moshi wakakataa.
Mm. Sawa. Na mbona waliambiwa leo mzike?
Baba yake ndo aliforce azikwe leo, hataki chochote kifanyike.
Mm. Sawa.
Ndio
Kwa hiyo baba yeye anang'ang'aniza mambo yaishe. Kwa nini?
sijui, ndo hapo nina wasiwasi naye anahusika.
Sawa. Wewe kama mama wa mtoto msimamo wako ni upi?
Serikali ingilie nisaidie.
Okay.
Ebeneza Onesmus Swai, ilikuwa tarehe 16, nilikuwa niko mtaani, yaani niko zangu tu mtaani, simu ikaita, aisee, Ebeneza, nikamwambia mwalimu, shikamoo. Nikamwambia marahaba. Nikamwambia mzee, mtoto wako anaumwa. Nikamwambia kama anaumwa, naombeni mnipe mtoto, yaani mrejeshe mtoto nyie wenyewe, mletee mimi nitampokea stendi kutoka Pasua, shule ya Pasua, shule Alfa.
Tokea wapi?
Basi nikamwambia nisaidieni. Mwalimu akasema ngoja nikaongee na mkuu wa shule. Nikakata simu, nikasikilizia mtoto analetwa, mtoto hakuletwa. Kesho yake saa 7 akanipigia tena, akaniambia mbona umfuati mtoto? Ah, ni hela hauna, lakini ungekuwa na hela ungemfuata kwa haraka, lakini kwa vile usingekuwa na hela ungemfuata mtoto kwa haraka, lakini kwa vile huna hela huwezi mfuata, mwacha ngoja afakie huko. Basi nikakata ile simu, nikapanda bajaji, nikapanda aisi. Kupanda aisi nikaenda kwenye kituo cha mtoto, maana mtoto amehifadhiwa na Compassion. Nikaenda pale nikamueleza mwalimu, nimeweza kumueleza mwalimu, mwalimu akaniambia, kwa hiyo nikamwambia hapa ni kupanda tu, lakini mwalimu sina hela. Walimu akanipa hela 17,000 ya nauli ya kupakia mtoto, ya kwenda na kuja kurudi kumpakia mtoto. Walimu akaniambia uende kama amezidiwa sana umlete mtoto upite Mount Meru. Nakuja hapa saa 3 kasoro dakika 15 usiku.
Usiku.
Kabla ulivyofika pale shuleni ilikuwaje?
Shuleni nilikuta mtoto ndio wamemtoa hospitali, wamesema wamemtoa kwenye huduma ndogo. Walipomtoa kwenye huduma ndogo, ikawa wameshampa vidonge sijui viwili, akameza. Sasa amemeza sijaviona, wakati amemeza nikachukua.
Na ulivyofika ulimkuta mtoto katika hali gani?
Mtoto alikuwa yuko simple kabisa. Yaani hana shida. Kutoka pale hospitalini nimekuja na mtoto anatembea mwenyewe, sio kutaka kushika mkono. Mtoto alitoka hapo nje, tulipotoka hapo nje mtoto akaniambia, baba, hii shule ni mbaya sana, wamenipiga, yaani wamenipa adhabu ya push up, kwa hiyo hapa hivi kunauma.
Wapi na nini?
Yuko darasani siku tatu mtoto anaumwa, anaumwa. Siku tatu nzima mtoto anaumwa.
Na labda tofauti na push up alipewa adhabu gani nyingine alieleza?
Niyo push up tu, anasema hajapigwa na mtu yeyote, niyo push up tu ndio tatizo limeanzia hapo. Nilipofika pale shuleni mtoto nikaambiwa mtoto anakula. Alipomaliza kula akaogeshwa na mwenzake.
Sababu alikuwa hawezi kuoga mwenyewe.
Kama hawezi kuoga vizuri. Akamaliza mwenzake akamsaidia begi akanyalo nje. Kufika nje mlangoni mtoto akaniambia, baba, hiyo shule ni mbaya sana, wamenipa adhabu ya push up, nimepiga push up mpaka hapa kukaanza kuuma. Lakini hapo ana siku tatu darasani mtoto anaumwa. Ina maana nikiongeza siku yangu na ile siku ile yangu moja ikawa mtoto ana siku 4.
Baada ya
Ina maana mtoto anaumwa siku ile ambayo niambia mfuata mtoto, nikamwambia naomba mrejeshe mtoto. Maana siku na shule unaweza kumwambia mwalimu naomba unipasie mtoto aje nimpokee stendi. Ndivyo nilivyomwambia. Lakini hakuweza kumfanyaje kumrejesha mtoto. Nilipoenda mimi sasa nikaja hapa, niko hapo Mount Meru saa 3 kasorobo. Saa 3 kasorobo hiyo nikamwambia mtoto nikupeleke Mount Meru hospitali. Nikamwambia baba, hapana, tutaenda kesho asubuhi. Tukaja na mtoto kwa stendi, tukapanda IC pale ya Mwanama. Nikamwambia mtoto kaa hapo mbele, mimi nitalipa nauli. Maana mtoto wangu ana tabia kupanda, tukaanza tukipanda hata sisi, hata mtoto wangu akipanda IC alipagi.
Labda kabla hujamaliza hapo kwanza, kabla hujafika huko. Pale shuleni wao walikuambia nini kuhusu mwanao wakati wanamkabidhi?
Hakuniambia chochote, waliniambia angalia mtoto baada ya siku Jumatatu mpaka Jumatatu ifike hivyo Jumatatu ushamrudisha mtoto. Nikamwambia tuombe uzima mwalimu. Tuombe tu uzima, mtoto akipona mimi wala sitataka hata akae nyumbani.
Na uliwauliza kwa nini walimwadhibu mwanao?
Sikuwauliza kweli.
Na yeye mtoto alisema alifanya kosa gani hadi
Mtoto aliniambia sijui alifanya, hakuniambia hata walifanya kosa gani wakampa adhabu.
ukamchukua na kurudi naye
Nikamchukua nikarudi naye. Nikaja naye nyumbani, nikaenda naye nyumbani. Tena nikamwambia mtoto, tukamaliza kula, wanachumba wanalala za jirani hapo hivi. Nikamwambia kalale. Mwanamke akaniambia hivi, huyo mtoto asilale kule, kwani tusilale naye tujue kilichojiri kwa mtoto ni nini? Sasa utakuwa umemfuata mtoto alafu uende kumweka chumba kingine. Nikamwambia nashukuru mama. Tena nilikuwa nilitaka hilo, sema nilikuwa nimeogopa la hata kukuambia labda. Kwa hiyo nashukuru sana. Kwa hiyo nikamwambia tunalala hapa leo. Lakini ni mtoto mtu mzima, miaka 19 mtu mzima. Sio mtoto kulala naye wewe baba na mama.
miaka 17.
Basi mtoto akaja tukalala naye. Asubuhi tukaamka saa 12:20. Tukaamka mtoto anatembea. Mtoto shuleni. Nani hospitali? Hospitali. Hospitali. Anatembea mpaka Mount Meru mtoto anatembea. Tukafika hospitali, tukaenda kwa dokta, tukatoka dokta, akaenda akapigwa x-ray. Alipopigwa x-ray, sisi tukasema, tukaambia tusubiri majibu. Tukaambiwa lisaa lizima. Nikamwambia Kevin, njaa inauma, hebu tuende tukatafuta chakula. Tukatoka kule Mount Meru, tukaja mpaka Uhuru Benki kutafuta chakula. Tukafika Uhuru Benki tukakuta chakula, tukala. Arudi bado lisaa hili limoja. Tukarudi lisaa limoja hilo na bado kama dakika 10 ili tupewe majibu. Tukaingia tukapewa majibu. Tulipopewa majibu tukaambiwa mtoto anatakiwa alazwe. Nikaguna. Nesi akaniambia, kwa hiyo wewe unatakiwa hutaki? Nikamwambia sawa dokta.
Walisema anasumbuliwa na nini hospitali?
Hawakunipa jibu la mtoto mpaka mtoto hatimaye kufariki. Kwanza alivyonipa nilimuuliza dokta anaumwa nini, akaniambia dokta anayekupokea atakupa jibu. Dokta aliyempokea mtoto hakunipa jibu, akaniambia njoo asubuhi utapata jibu la mtoto.
Na mtoto alikuwa analalamika nini hadi unampeleka hospitali?
Ni push up, yani anasema ni push up tu, alivyopiga push up mbavu zinamuuma.
Hilo tu.
Baada ya kufariki mtoto mmewaambia shule na shule wamesemaje?
Shule tulimwambia tu mtoto amefariki, basi kesho yake akatuuliza siku lini, nikamwambia ni Alhamisi ambayo ndio kesho. Ikawa sasa, lakini tulipokuja hapa nilivyolalamika na manesi, nesi yule alikuwa anamwangalia mtoto, yule nesi alikuwa anamwangalia mtoto akawa, nikamtafuta kule Matumeru kote sijamuona.
Kuna mashaka yoyote juu ya kifo chake ambacho labda ungeomba serikali ifanye maamuzi?
Ndio. Maana mtoto hawezi kuwa mzima alafu mtoto dakika kwanza kutoka kumpeleka mtoto hospitalini na kuja mimi jioni mtoto eti amezidiwa, ameshamwekea oxygen. Sasa hiyo kwa sababu gani umewekea oxygen kwa haraka hivyo? Mtoto amewekewa oxygen wakati na daktari akaniuliza una watoto wangapi? Nikamwambia na watoto wawili. Wawili tu eh. Lakini nikamuuliza daktari, mbona mtoto wa baridi hivi? Sio kawaida ya mtoto kuwa baridi hivi.
Kwa hiyo unahisi adhabu iliyotolewa imepelekea
Itakuwa hiyo adhabu aliyopewa mtoto ndio imeanzia shuleni. Yaani serikali nisaidie kufanya uchunguzi juu ya huyu mtoto.
Kwa hiyo swala la mazishi liko.
Hizo la mashine ilikuwa ni kesho. Sasa hapa naona mamake mkubwa anakataa. Sasa sijui anakataa kwa sababu gani. Na mwili yani hapo polisi tumeingia akatuambia tunafanya uchunguzi wa mtoto, hapo jibu tutapata kwa kesho. Lakini mtoto kesho akazikwe, akimaliza kuzikwa tutaendelea na utaratibu wa adhabu wa kuwafuatia hao walimu waliofanya.
Walisema hivyo ni polisi Arusha.
Walisema mtoto atafanyiwa exam chapu, alafu mtoto ataenda kuzikwa, alafu kinachofuata tutajua. Hapa polisi ya Arusha wamesema kwamba watafanya uchunguzi wa mtoto, alafu tukimaliza tunaenda kumzika mtoto.
Polisi Arusha.
Tukimaliza kumzika mtoto tunaenda kupeleleza mtoto kwa amekufa kwa sababu gani.
Mimi ni Esther Julika Kimaro, ni bibi wa marehemu. Mashaka yetu ni kwamba sisi tumegomea kuzika kwa sababu mtoto alipokwenda kuchukuliwa shuleni na babake alikuja akilalamikia shule pamoja na adhabu aliyopewa. Alisema kwamba amepewa adhabu ya kupiga push up, amepiga push up, akachoka, akadondoka, na baada ya kudondoka mwalimu alihisi kama anamtania, akampiga teke la mbavu yeye alivyodai. Na akasema kwamba baada ya hapo wenzie walimchukua akampeleka bwenini, na alikaa bwenini ndani ya siku 4 akiwa hawezi kutoka bwenini kwenda kujitafutia chakula. Matokeo yake wenzie walikuwa wanamuibia chakula wanamletea bwenini. Lakini nilichokuwa najiuliza mimi ni kwamba kama mtoto amekaa bwenini siku 4, imekuwaje? Ina maana bweni halina patron. Huduma ya walimu imekuwa ngumu, wamempiga mtoto mpaka akafikia hatua hiyo, na hawamuoni darasani wala hawafuatilii. Je, na bweni nalo halina patron wa kuangalia mtoto aliyebaki bwenini amebaki kwa sababu gani? Hicho ndo kinachofanya sisi tubaki tunajiuliza. Hata kama mtoto alikuja nyumbani akiwa mzima, lakini bado alikuwa analalamikia maumivu ya kwenye mbavu ambayo ndio aliyompelekea mpaka akakosa pumzi, akawekewa gesi mpaka anakufa. Hatukuona tatizo lingine zaidi ya hilo la kulalamikia kwenye mbavu.
Na hapa leo kinachojiri
Kinachojiri hapa ni sisi baada ya kutoa taarifa polisi Moshi wamesema kwamba tusizike mwili mpaka ufanyiwe postmortem. Na hapa sasa hivi tunasubiria maaskari kutoka Moshi kwa ajili ya kufanya postmortem.
Polisi Arusha
Polisi ya Arusha ndo waliotoa maelekezo kwamba tuende polisi Moshi kwa ajili ndio huko mtoto alikokuwa anasoma. Sioni hatua yoyote iliyochukuliwa kwa uongozi wa shule.
Na nyinyi sasa ombi lenu kwa serikali?
Ombi letu kwa serikali ifuatilie hili jambo kwa kina zaidi, kwa sababu isije ikawa sawa sisi tumeshamkosa mtoto, lakini je, kwa waliobaki? Unajua kazi ya ualimu na kazi ya udaktari ni kazi ya wito. Kama ni kazi ya wito inatakiwa mtu uwe na huruma. Sasa kama mtu inafikia hatua anampiga, anampa mtoto adhabu, bado adhabu haitoshi, anamsindikiza na teke mpaka linamsababishia umauti. Sidhani kama huo ni wito.
Marehemu kwa majina yake tunayomjua kwa nyumbani anaitwa Kelvin, ila kwa majina ya shule anatumia Walter Onesmo Ebeneza. Mtoto yule alichapwa na mwalimu, alichapwa, baadaye mwalimu akaja akampa adhabu ya kupiga push up. Matokeo yake akawa anampiga mateke ya kwenye mbavu, ambayo ndio ilimpelekea mtoto kuumwa na kukaa bwenini ndani ya siku 5 bila kupewa huduma yoyote.
Mwanafunzi mwenzake ndo akawa anachukua chakula kutoka bwenini, kutoka host nani kwenye sehemu ya vyakula kugawia vyakula na kupeleka bwenini kumpa mwenzake. Baadaye mtoto kuzidiwa, ndo walimu wakapiga simu kwa baba mzazi kumtaarifu kwamba mtoto anaumwa. Baba mzazi akachukua jukumu la kwenda kumchukua mwanaye na kumleta Mount Meru. Alipomfikisha Mount Meru ilikuwa usiku, akalala naye afu asubuhi akamleta Mount Meru. Kumleta Mount Meru ndo mtoto kuwekwa ICU, maana hali ilikuwa asubuhi sio nzuri. Kuwekwa ICU na kuwekewa oxygen, umauti ukamkuta mtoto. Lakini mtoto kabla hajafariki, wakati anatoka getini ya shuleni, alitamka na kumwambia baba yake, hii shule inatesa sana, naomba uniondoe. Baba akamwahidi mtoto wake, ukipona nitafanya uhamisho utoke kwenye hiyo shule.